Naitwa Shamira Mshangama, ni mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM viti vitatu bara. Nimebahatika nyumbani kwangu Sinza kukutana na vijana wenzangu mabinti, binti CCM kwa ajili ya kupata iftari ya pamoja, lakini pia kuzungumza sisi kama mabinti na kuweka mikakati ya kuona ni jinsi gani tutakisaidia chama chetu, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kwenda mbele na kumsaidia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kufanya kazi na kuhakikisha sisi kama wasichana tunasimama kama viongozi, lakini kuwainua wasichana wengine na wanawake. Binti CCM katika Chama cha Mapinduzi sio platform rasmi kwamba labda iko labda ni moja ya tawi au ni sehemu ya CCM, hapana. Lakini huu ni umoja wa wasichana ambao sisi wenyewe wasichana wa Chama cha Mapinduzi tuliamua kujiunga, lakini malengo makuu ni kuhakikisha tunawaongeza wasichana wanachama katika Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha wasichana wengi wanafahamu juu ya Chama cha Mapinduzi, na kubwa ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi inafahamika kazi zake, lakini kuwapata watu wengi ambao pengine labda hawafahamu chochote. Kwa hiyo nikizungumza kuhusu Binti CCM, sio kwamba ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi ama imesajiliwa ama iko rasmi, hapana. Ni umoja wa wasichana ambao tuko Chama cha Mapinduzi, ambao tunafanya kazi nyingi ikiwemo kazi za kijamii, ukiachana na hizi kazi za kutoa elimu kuhusiana na chama, lakini kutafuta wanachama wapya hasa wasichana, lakini kubwa kufanya kazi za kijamii. Tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali kama kutoa misaada kwa watoto yatima, kwenda kuwatembelea watu wenye uhitaji, kwenda mashuleni kuongea na wasichana na kazi nyingine nyingi za kijamii. Sisi kama Binti CCM, kwanza sisi kwetu tuna furaha ambayo hatuwezi kuielezea kila siku, na tunajivunia kuona tumepata rais wa kwanza mwanamke Tanzania, kwa sababu kati yetu sisi mabinti CCM kuna watu walikuwa na ndoto pia ya kuwa rais, lakini wanaona kama ni ngumu au itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi kupata rais wa kwanza mwanamke imetupa sisi mwanga kwamba inawezekana. Hata sisi mabinti ambao tulikuwa tuna ndoto za kuwa rais, tunaona sasa nafasi ipo. Lakini kikubwa sisi ni tunachoahidi ni kusema tutafanya kazi kwanza kwa bidii kuhakikisha tunaonesha nguvu ya wasichana na wanawake katika jamii. Lakini pili ni kuhakikisha tunafanya kazi kuzisemea kazi anazozifanya Mama Samia, kuonyesha mazuri ambayo mama ameyafanya. Mama amefanya vitu vingi sana ambavyo sisi kama wasichana tunaona kumbe rais mwanamke ana manufaa hasa kwa sisi wasichana na wanawake. Lakini tatu niseme, sisi kama Binti CCM tumejipanga, tuko tayari kuhakikisha tunazunguka Tanzania nzima kumtafutia kura mama yetu Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wa 2025. Lakini pia mwakani 2024 tuna uchaguzi mdogo, lakini sisi tumejipanga uchaguzi wa serikali za mtaa. Tumejipanga Binti CCM kuingia kuzitafuta kura vichakani, barabarani, vyumbani, mitaani, kuhakikisha CCM inaendelea kubaki madarakani kwa heshima na matokeo yanaonekana.